Si kazi yetu kutoa, ni mkae chini mpange itatumika vipi kwa manufaa ya nani. Lakini kuna maombi mengi haya nimesikia, tutajadili na halmashauri zile asilimia 10 tuone eneo hili linafaidika vipi. Kwa hiyo nawaahidi nitashughulikia vya kutosha. CCM oye! Lakini ndugu zangu, huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na kadhalika. Nataka tu niwaombe, mpaka sasa hatuna chama mbadala. Mfanyabiashara yeyote mwenye akili timamu anawekeza kwenye biashara ambayo italipa. Kwa nini upeleke kura zako kwa Chadema, ACT huku ukijua hawatapata? Mimi kama nawekeza, nataka niwekeze mahali ambapo biashara italipa. Biashara iliyolipa ni biashara ya CCM. Biashara ya vyama vingine hailipi.
Kweli.
Mimi siwezi, watu wanaenda kupiga kura watu 10 naenda kutumbukiza kura yangu, inaenda kupoteza muda. Tumbukiza kura mahali ambapo italipa. Panda mbegu kwenye udongo wenye rutuba ambayo ukipanda leo, kesho kama kuna unyevu tayari mbegu ile itachukua na utategemea mmea. Naomba sana mwaka huu kwa wilaya ya Lushoto tujitahidi sana, vijiji vyote, vitongoji vyote na kadhalika viwe ya CCM. CCM oye! Mnaniahidi, nashukuru sana. Na mwakani usipepese macho, usipoteze kura yako. Nani, unajua mimi sijawahi kuona mikutano ya upinzani wanatoa msaada hata wa pili, sijaona hata siku moja. Wakija hapa porojo, matusi, kelele, vurumai, lakini CCM inapopita, ama kiongozi ataahidi kitu, ama halmashauri yake itafanyia kazi, ama serikali kuu yake itafanyia kazi. Wekeza mbegu kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Na hapa hatuzungumzi, tunasema kura za Mama Samia hapa Migambo naziona ziko nyingi. CCM oye! Wangapi watamchagua Mama Samia? Mikono juu.
Namna hii hapa.
Eh? Asiyenyosha mkono mchawi. Mkono mmoja mchawi hapo juu hapo. Alafu mmoja ananyosha hivi, anyosha juu sana. CCM oye! Baada ya kusema haya, kwa sababu mkutano mrefu kuwa mzuri,
Shukuru sana Mzee Kimbisa amekuja kumwakilisha makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambaye yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi, na ndio maana shina hili la wakereketwa limeandikwa jina la makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Sasa msije mkaona wakati Mzee Kimbisa yeye anafungua shina hili alafu mkaona maandishi ndani yake ni mengine, muelewe kwamba anafanya kazi kwa niaba ya yule ambaye amemwakilisha leo. Karibu sana mgeni rasmi, kuzindua shina letu, kisha baadaye utaongea na wananchi hao. Maana mimi ni meki, Mzee Kimbisa mwenyewe ni meki, lakini katibu wa chama mkoa yeye ni meki, alafu naye pia meki kutoka kwenye mkoa wetu wa Tanga ambaye Mohamed Salim Ratko ndiye ambaye ameahidi pikipiki. Kwa hiyo nyinyi vijana mkiona pikipiki yenu imeletwa, msije mkajua mneki mimi, msije mkajua mneki Kimbisa wala katibu wa mkoa, ni mneki huyu Mohamed Salim.
Makofi kwake.
Haya, huyu Ratko anaitwa Ratko kwa sababu ndio mmiliki wa basi ya Ratko. Sasa sipigi debe, mtu akiwafanyia wema na nyinyi mfanyieni nini?
Wema.
Kwa hiyo ukitaka kusafiri kwenda Dar es Salaam kutokea Tanga, basi kata tiketi ya Ratko. CCM oye!
Kweli.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.